KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwanza niruhusuni nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwenye mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi, hususan kuzindua kampeni katika jimbo la Kivule. Nawashukuru kwa mapokezi na nawashukuru kwa heshima kubwa mlionipa ya kuja kufanya kazi hii adhimu ya uzinduzi. Hongereni kwa maandalizi mazuri mazuri sana ya mkutano huu. Kama ujuavyo, hili ni jimbo jipya. Kama ilivyokushaelezwa, zamani mlikuwa na jimbo moja la Ukonga. Jimbo la Ukonga limemegwa, limetoa majimbo mawili mapya, Ukonga na hili la Kivule. Na hili ndio jipya sana. Kwa vile ni jipya sana, wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba mambo yasingekuwa kama yalivyo hivyo, lakini bwana, vibe ya hapa sio mchezo. Yaani kwa sisi wanasiasa wastaafu mnatukumbusha zama zile, mambo yamefana sana. Mnatiki ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan awe rais wa nchi yetu. Tiki ya pili kwa Ojambi Didas Magufuli awe mbunge wa jimbo hili, na tiki ya tatu kwa wale madiwani 6. Lakini tunao wagombea wa ubunge hapa. Yuko Mheshimiwa Hassan Zungu, mgombea wa ubunge wa Ilala, yuko dada Bona, mgombea ubunge wa Segerea, na yuko Waziri Jerry Silaa, mgombea wa ubunge wa Ilala, wa Ukonga. Nao nawaombea siku ile wakumbukwe kwa wananchi wa majimbo hayo, wawachague. Lakini tiki nyingine ya tatu kwa madiwani, wadiwani wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu Waitara amelieleza vizuri hapa. Hapana kuweka chenga chenga, tusiweke chenga chenga. Kina mama, figa moja linapika, mawili yanapika, matatu je? Samia, Ojambi, madiwani. Mafiga matatu, unainjika chungu kinawiva, kinakaa, unapika ugali au mchele wa muhayaka.
Unasikia?
Unapika kinawiva, watu wanakula vizuri. Kwa hiyo ombi langu la kwanza ni hilo kwamba tarehe 29 kura kwa CCM, kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mgombea ubunge Ojambi Masaburi amenifurahisha sana. Baba yake marehemu Didas alikuwa mwenzangu sana, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana hapa Dar es Salaam, baadaye akaja kuwa meya, na wakati wote tulikuwa pamoja.
Mwaka 1995 nilipojaribu kutafuta uteuzi ndani ya CCM kuwa mgombea wa urais, kura zilipokuwa hazikutosha, lakini unajua wakati ule hapakuwepo na lile sharti la kupata kura zaidi ya nusu. Niliongoza raundi ya kwanza, wakasema lazima turudie tupate raundi ya pili ili apatikane mtu atakayepata zaidi ya nusu ya kura. Mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu aliyesimama na kuhoji kwa nguvu sana kusema, kwa nini mmebadili sheria za mchezo katikati ya mechi, alikuwa Didas Masaburi. Lakini busara ikatumia, utulivu ukapatikana, tukaendelea. Kwa hiyo mjue kwa kiasi gani baba yake amekuwa mwenzangu sana. Na hata pale nilipokwenda kuunga mkono, yeye alikuwa mmoja hapo, akasema tunakuheshimu sana, lakini wewe ulitakiwa kabla ya kuunga mkono ungerudi kwenye timu yetu hii utuambie, halafu sisi tutoe tamko rasmi kwamba tunamuunga mkono Mzee Mkapa. Nikamwambia hiyo ishapita, tuangalie yanayokuja. Lakini yeye ameonyesha uhodari, ameeleza vizuri sana hali ya jimbo la Kivule. Lakini amefanya hivyo kwa sababu amekuwa diwani kwa miaka 10, amekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 8. Anayajua mengi. Huyu mkimchagua kuwa mbunge hahitaji muda kuanza kujifunza. Huyu anaanza ile akishatangazwa amekuwa mbunge, siku hiyo hiyo anaanza kazi, kwa sababu anajua kila kitu kinacholihusu jimbo hili. Kwa Kiingereza wanasema he will hit the ground running, kwamba atatua anakimbia, sio atue anatambaa halafu ajifunze kusimama, ajifunze kutembea. Miaka 5 ishaisha. Huyu akitua tu anaendelea na kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mmepata jembe, mbunge wa uhakika atakayesukuma mbele maendeleo ya jimbo letu. Anaijua fika hali ya mkoa ya jimbo, anazijua changamoto zake, amekuwa anashughulika nazo na amekuwa anayataja hayo maeneo moja baada ya jingine. Alikuwa ananiambia lakini orodha hii ndefu, niseme wewe, niambia sema, ndio wakati wako, lazima uwathibitishie hao watu kwamba unatosha. Na kwa maelezo aliyoyatoa, jamani, kama mtahangaika kwenda kufanya majaribio kwa mtu mwingine, haya. Lakini ndugu zangu, sumu haionjwi. Msijaribu kwenda kuionja sumu. Nyie tayari tunda lililoiva lipo, unaliacha unakwenda kusema basi mimi nakwenda kusubiri niende nikayapopoe mabichi yaliyoko mtini. Ameeleza yote mafanikio katika huduma ya afya, huduma ya elimu, barabara, kila kitu. Lakini hayo aliyoyasema Uwezeshaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri, uwezeshaji wa kiuchumi kwa ujumla. Lakini hayo aliyoyasema yapo kwenye ilani, yale ya kufanyika. Ile yangu ndogo yapo kwenye hii ilani. Safari hii CCM imetoa ilani za namna mbili pia kubwa. Kuna hii kubwa inayozungumza ya nchi nzima, lakini wametengeneza ndogo inayohusu mkoa mzima, kila mkoa. Ni Dar es Salaam sasa. Na huko ameeleza katika kesi hivyo na Ilala na wapi na Kinondoni na Kigamboni na wapi imo humo. Nilikuwa Lindi, nimerudi jana, nilikuwa Mchinga kule kwa mke wangu, nilikuwa Mtama kwa ndugu Nape, nilikwenda kule majuzi, mtu mmoja mwenda wazimu akasema ati gari imepata ajali na kwenye gari ile alikuwemo Kikwete. Jamani, watu wengine wagonjwa wa akili. Watu wengine wagonjwa wa akili. Kwenye msafara wetu tuna magari mengi. Gari yetu ya mwisho baada ya gari zetu zingine kupita, ndio kwa kuna mtu alizani magari yamekushamalizika akaingia barabarani. Dereva alipokuwa anajaribu kukwepa ndio akaingia kwenye mtaro. Na gari ile sikuwa mimi, ile gari yetu ilikuwa tumeshapita zamani. Baadaye kwa sababu watu wetu hao wanazungumza kwa radio, tukasikia kwamba kuna ajali imetokea, gari imepinduka. Akasema tusimame. Tukasimama, tukageuza kwenda kuona. Gari ile ni ya ndugu yangu mmoja. Alikuwa na binti zake wawili kwenye ile gari na dereva. Tukakuta wote wako salama. Tukawatoa wale wasichana, tukaingiza kwenye gari nyingine tulizokuwa nazo, tukaendelea na safari. Yule kijana tukamwacha pale ili asimamie gari, baadaye akairudisha Dar es Salaam, akapata gari nyingine akaja. Sasa yule mtu pale nilipofika, watu wakawa wanapiga picha. Sasa zile picha zinasema na ndio huyu sasa. Nimeona kwenye moja imechorwa kwa rangi ya njano kabisa, ndio huyu aliyopata ajali kwa. A stupid guy. Absolute nonsense. Ile ndio ukisikia kiwango cha juu kabisa cha uzandiki na irresponsibility ndio ile. Kwani unashindwa nini kusema mimi nimekwenda kukagua tu wale? Hatusingeweza kwenda kwa sababu ni sehemu ya msafara mmoja. Na unaambiwa gari imepinduka. Ingekuwa imepata pancha wanasema wataziba watakuja. Lakini imepinduka. Sasa hebu twende tukaone. Kwa zile picha za mimi ninaona pale ndio akasema na ndio hizi sasa, huyu mzee ndio ametoka humo. Na hivi achaneni naye, mwacheni na ujinga wake. Basi. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Jumla Ilala amepata bilioni 253, milioni 303,525,818 zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita. Hizo ndizo fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa Wilaya ya Ilala. Ndiyo maana tunasema tunapomsemea Ojambi tunakumbuka lazima tumsemee Samia Suluhu Hassan, ndiye muwezeshaji. Bila yeye haya mabarabara anayotamba nayo haya yasingewezekana na hayatawezekana. Kwa hiyo tumchague Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumchague Ojambi Masaburi, mbunge wa jimbo la Kivule. Tuwachague madiwani wale sita wa kata, majina na sawa, kata ya Kivule, Msongola, Mzinga, Kitunda, Majohe na Kipunguni. Yanatokea Chalinze, yanatokea Bagamoyo, yanatokea Kigoma, wilaya zote nchi nzima, mambo ndiyo ya namna hii. Mimi nimekuwa rais wa nchi yetu, sikufanya mambo mengi kama anayofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Amejenga uwezo mkubwa wa kupata fedha kwa kuimarisha mamlaka ya mapato, lakini pia kwa kujenga mahusiano na mataifa ya nje na mashirika ya maendeleo ya duniani. Ndio maana tunapata misaada mikubwa, ndio tunaweza kufanya mambo yote haya. Na hiyo ni sifa nyingine ya rais wetu, amekuwa hodari kwa kujenga mahusiano ya kimataifa na yamekuwa na manufaa, na manufaa yake ndio haya tunayoyaona. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan anapenda sana nchi yake, anawapenda sana raia wa nchi yake, na ana huruma. Mapenzi yake ndio maana yanafanyika haya, na utaona katika mambo ambayo ameyatia mkazo mkubwa ni yale mambo yanayogusa maisha ya watu: afya, elimu, maji, barabara, bima ya afya, ili uwe na uhakika kwamba kila mtu anapata huduma ya afya, umeme. Kule Lindi nimekwenda Lindi vijijini, kule Mtama, vijiji 93 vyote vina umeme. Sasa wanashughulika na vitongoji. Jimbo la Mchinga vijiji 47 vyote vina umeme. Sasa wanaelekea kwenye vitongoji. Na hadithi hii ni kila wilaya, umeme umefika kila mahali. Niliwaambia pale, mradi huu wa umeme vijijini REA ulianza kipindi changu, lakini sheria ilitungwa na Mzee Mkapa wakati wake, mie ndio nikatekeleza na tukaweka kabisa kwa vijijini. Tunataka watu wapate umeme, kwa hakuna maendeleo bila umeme. Huwezi kuendeleza nchi kwa kibatari. Nchi haipigi hatua kwa karabai wala kwa taa ya chemli. Nchi inaendelea kwa umeme. Kwa tukasema tuende kule vijijini, na kule vijijini umeme ule upelekwe na serikali, usiwaachie TANESCO. Ukiwaachia TANESCO umeme huo wananchi hawatauweza. Mimi pale Msoga kijijini kwangu pale nimevuta umeme kwenye nyumba ya babu yangu, kulikuwa na nguzo 6, nimelipa milioni 8.
Mimi nimeweza, lakini nafikiri kwamba kama mwananchi mwingine wa kawaida wa pale Msoga tukamwachia apelekewe umeme na TANESCO nguzo 8 milioni 8, hawataweza. Kasema tupeleke umeme upelekwe na serikali, tukaunda shirika Rural Energy Agency REA, serikali igharimie upelekaji wa umeme vijijini, na wananchi wale wa vijijini walipe shilingi 270,000 kuunganisha umeme. Ndio maana leo ukizunguka vijijini umeme unawaka. Katikati akaja maneno pale, unajua tuongeze, hautoshi. Nashukuru kwamba Rais Samia amesimama firm, tunabaki na gharama ile ile. Mengi yamefanyika. Unajua ukichukua hesabu ya mambo yaliyofanyika kwa Samia wakati wa kipindi cha Rais Samia unashangaa. Wakati mwingine unadhani kwamba si kweli, ni kweli. Ukienda utayaona. Ukizungumza na wananchi watakwambia hili lipo. Huduma ya afya, zahanati nyingi zimejengwa, vituo vya afya vingi vimejengwa. Hata jana tulipokuwa pale Mtama, yuko mama mmoja akawa anasema sasa tunajifungua kwa uhakika. Lakini mmesikia juzi wakati wa kuzindua kampeni pale Kawe, amesikia kilio cha Watanzania kwamba wanapofiwa hospitali kama maiti ana deni, wakati wa matibabu ulikuwa unazuiliwa kuchukua maiti. Amesema lile ni marufuku. Basi ni mapenzi kiasi gani mtu aliyekuwa nayo, hana deni. Samia hana deni, hatuna deni naye, yeye ndio ana deni na sisi, na tumlipe kwa kumpigia kura. Oktoba tunatoka tiki tatu, Tuna tiki, tuna tiki, tuna tiki. Anapenda utulivu katika nchi yake, anapenda mshikamano. Alitambua kwamba kuna mifarakano kwenye uwanda wa siasa, akaamua kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani wote, wakazungumza, wakakubaliana namna ya kwenda pamoja. Ana upendo wa dhati. Angeweza kabisa kusema sina time na nyie. Walikuwa hawa wanawezuiliwa kufanya mikutano ya hadhara, wanafanya. Walikuwa wamezuiliwa kufanya maandamano, wanafanya. Wengine kwenye maandamano hayo hayo wanatukana. Wengine kwenye maandamano hayo wanasema hakuna kilichofanyika, lakini wanapita barabara za lami zilizojengwa na Samia, wanavuka kwenye madaraja aliyojenga yeye. Ndivyo mwanadamu alivyo. Yote haya ameongeza uhuru wa kutoa maoni. Vyombo vya habari hao, kuna magazeti yalikuwa yamefungwa. Sasa mnasema tu, mnazoza. Mitandao ya kijamii ndio hivyo tena. Wakipata fursa mitandao ya kijamii wanamtukana Samia. Kiongozi huyu anapenda maendeleo ya nchi yetu. Amepokea miradi mikubwa, miradi ambayo ya gharama kubwa. Angeweza kabisa kusema bwana, hii miradi sio yangu, mimi naanza yangu.
Lakini akasema atahakikisha miradi hii inatekelezwa. Standard gauge, bwawa la umeme, daraja la Busisi, yote hayo amehakikisha.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.